Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi lambiyai walmursalin Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, ikhwatu fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nubdha yetu tunaelezea mwanamme kumridhisha mwenza wake, mke wake. Masala haya, kwanza moja kabisa, kwa mwanaume inastahili uadilifu, kwa kuwa jambo lenyewe la kumridhisha mtu mpaka aridhike linataka uadilifu. Mwanaume akiwa mwadilifu kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala, yule mwanamke ataridhika. Na katika kumridhisha mwanamke huyo ni kwendana na utaratibu wa kitabullahi wa sunna, si mambo ya kimila wala mambo ya kibidaa wala mambo ya kikhurafati wala mambo kadha, la, kufata ule utaratibu aliouweka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hilo la uadilifu litampelekea yule mwanamume au amefanya haki kumfanyia yule mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa katika masala ya haki ya mme juu ya mke wake. Ukiliangalia naona kuya kwamba ili aweze kuridhika lazima ende kama tulivyosema katika kitabullahi wa sunna tu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tofauti na hivyo hakuna kuweza kumridhisha wala hakuna namna ya kuweza kumfanyia haki, kwa sababu uko nje ya mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Masala ya uadilifu yanatokana vile vile na mazungumzo. Mazungumzo yaliyokuwa mazuri yale yanaleta uadilifu, kutokumuona mwanamke kwamba ni mtumwa au mtumishi, na hili ndilo ambalo watu wengi limewakosa. Anataka amfokee mwanamke kama vile ambavyo anavyofokea mtumishi wake, wakati hata akiwa mtumishi haistahili uweze kumfokea, kulingana na hadithi ya Anas ibn Malik. Yeye mwenyewe alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sanawat, miaka 10, lakini hakusikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote la kumtukana wala kumkemea, miaka 10 ambayo ni mingi. Hii yote ni kwa sababu ya uadilifu, ili iweze kutoka. Sasa mwanamke ni zaidi, kwa sababu mmoja ndiye ambaye anaelewa kupumua kwako, mwanamke anaelewa matatizo yako, mwanamke anaelewa shida zako, mwanamke anaelewa dhiki za, yani ni lazima umpe yale ambayo unayompendea kwamba mimi mke wangu nataka 1 2 3, naye mwanamke atafanya ili uweze kupatikana uadilifu uliokuwa sawa sawa, ili mwanamme aweze au mwanamke aweze kupata au kuweza kukinahi, kutosheka, apate uadilifu, ni mwanamme kuweza kuelewa sheria, misingi ya kisheria, kwamba hili nikilifanya ni kosa na hili nikilifanya ni kosa. Kwanza kumtekelezea haki zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba wake ni ipi haki iliyokuwa juu ya mke wa mmoja wetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kulimata, kukaa kimya, alisema wazi kwamba kumpa chakula pale ambapo takapokula. Hii ni haki katika uadilifu sawa kumfanyia yule mwanamke. Halafu vile vile katika haki nyingine ambayo katika uadilifu, ili mwanamke aweze kuridhika, aweze kutosheka, Ni vile vile kumvalisha pale utakapovaa. Sio wewe uwe na kanzu 20, 30, yeye ameng'ang'ania linguo limoja leusi kwamba ndo juba tu ili bwana, na nikabu moja hiyo hiyo ilishapauka mpaka wewe unabadilisha kanzu tu ili kusudi mtaani uweze kupendwa na mabinti. Sivyo. Suala lingine kwamba kumpa malazi, ili jambo la uadilifu ambayo inaweza ikampelekea madhali amevaa vizuri, amelala vizuri, anakula vizuri, hata kileta jambo la lingine watu watasema yule mwanamke haridhiki, hatosheki kwa yale tunaona mme wake anamfanyia. Hata wake zetu hatuwafanyii hivi. Alafu suala lingine lilokuwa kuu sasa lenyewe la uadilifu, kumtoshelezea au kuweza kumkidhia haja katika matamanio yake yale ya kimaumbile. Hilo ndio jambo la msingi sana kwa mwanamke, kwa sababu anaweza kakuuliza au kamuuliza, mbona hivi unachelewa sijui namna gani? Ambia we hayo yote unayoyasema bwana, kama ni kula hata nyumbani nilikuwa nakula, kama ni kulala nilikuwa nalala, kama ni kuvaa nilikuwa navaa, kama ni kadha nilikuwa mashallah. Wewe ulikuta kwanza simu niliyokuwa nayo ilikuwa kubwa sana kuliko hata ulioninunulia. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokikosa kwako ni lile jambo ambalo lilonisababisha siwezi kufanyiwa na baba, wala siwezi kufanyiwa na mjomba, wala siwezi kufanyiwa na kaka, mpaka wewe unifanyie. Hili ni jambo ambalo linampelekea mashallah mwanamke aweze kukaa vizuri na mume wake. Suala la kuridhika kwa mwanamke ili aridhishwe na mume wake katika masala ya ujumba. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliokuwa akiwashajiisha vijana kuoa, hilo jambo limo kwamba huwezi kuoa wakati huna uweza wa kuweza kumridhisha, kumkidhia haja, kumfikisha kileleni yule mwenza wako ambaye ni mke wako. Hili nalo lazima, bila hivyo mwanamke kila wakati atakuwa hata akikutazama anaona ni mwanaume suruali tu kila wakati, si mwanaume wa kisa. Hata ukivaa kanzu safi, iwe isiyo isibali, isiyo ni isibali, lakini hili jambo likikosa katika nyumba linaleta migogoro, mizozo, kwa sababu haridhiki katika maumbile yake, na we humridhishi, humfikishi mahala anapotaka. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile anawaeleza vijana katika hadithi au kutokana na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitukhutubia siku moja katika msikiti au tukiwa msikitini, akasema: ya maashara shababi, enyi mkusanyiko wa vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye atakayeweza gharama za kuoa aoe. Gharama katika hizi ni mbili, na hasa iliyokuwa gharama kwa mengine, mwanamke anaweza akashinda njaa, kalala njaa, akafanya nini, akavumilia, lakini kuna jambo lile lile ambalo liko baa lenye gharama ile ya pili ile, au ni gharama iliyokuwa kubwa, ile kumfikisha mahala anapostahili kufika, ili aone kwamba ameridhika na wewe umemridhisha. Ikikosekana hii, tayari nyumba inakwenda vibaya, kwa sababu unabakia ni mwanaume upo na ndevu, una mwanaume upo tu kwa maumbile, lakini ilalokusudia yule mwanamke, kusudio lenyewe lile halipatikani. Na mithali halipatikani, tayari gogoro litaanza. Oh, si uliniolea nini? Si bora ungeniacha nikakaa kwetu tu, ningepata mtu mwingine wa kunioa, sijui kadha. Nyumba unakuta usiku inaungua, asubuhi tayari inakuwa afadhali, lakini ikifika jioni mpaka unakuta mwanaume hawezi kutoka msikitini, kwa sababu anajua ile gharama ile hana ya kuweza kumfikisha kileleni. Ni kwenda ni ugomvi tu hapa na hapa, haijulikani yeye ni kuku au ni nani, tayari ameshaondoka. Sasa mwanaume anabaka na mwanamke anabaka na kutazama, imekuwaje? Hili ndio gogoro ambayo liliopo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi kuliko sisi, Sisi zaidi ni mke mmoja, ukizidisha sana ni mke wa pili, mtaa mzima utapiga kelele. Sasa wewe kuoaoa tu unaitwa kuoaoa, eh? Bila kujali kwamba hili jambo ni jambo la kiibada. Sasa Mtume saa salam alikuwa anawakidhia takriban wake 9 au 11, wote anawakidhia haja, wala hakuna anayelalamika wala anayegogora. Na hili ni jambo ambalo linakupelekea kwanza kutaka mwanamke afikishwe mahala. Kuna watu wengine ambao anataka ale sana usiku, kila sana, hili jambo la kumfikisha mahala litakuwa ni gumu sana, kwa sababu tumbo litakuwa mbele sana kuliko shughuli yenyewe inayotakikana. Kwa hiyo ni kwamba kutaka uende vizuri na ukae vizuri, hebu jifundishe. Je, hawa masahaba walikuwa wanafanyaje eh? Sasa we kula mkate au na chai tu, andazi moja na chai usiku huwezi, unataka kupiga ingalau kidogo kilo nzima ya wali au ugali upige ufute sahani nzima eh? Sasa ukaenda kulala tayari una hema taabani. Sasa shughuli yenyewe yataka uheme zaidi. Sasa yawezekana ukatapika hata kitandani kwa sababu shughuli nzito ile. Kwa hiyo inastahili kwamba ujifundishe namna ya kuiendea hii shughuli, kwa sababu ndio lengo la Mtume kuwaeleza, man istataa minkum albaa, yule ambaye atakaweza gharama hiyo ya kumpa chakula, kumpa mavazi, kumpa mahala pa kulala. Lakini sasa ila albaa ni kiungo ulichonacho wewe, kama ona kwamba kweli kweli ni kiungo, falia tazawaji. Ndio mtu asa basi, mtu akiweza hivyo aoe. Lakini ukiona nguvu yangu hii bwana ni ya kuanza kusukuma kama gari ile ya kusukuma pale kwenye mlima huyu wa Ipogoro, wewe acha tu, uombe kwamba bora nifunge. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman lam yastati, yule ambaye hakuweza gharama ile fa alaihi bisawm, ajilazimishe kufunga, wala si aibu. E bwana, vipi unafunga? Mimi bwana, kuoa nitapata aibu mitaani, kwa sababu najielewa mwenyewe. Kwa sababu lazima utakuwa umeshajielewa. Ukiamka asubuhi kama hujaoa unataka utajiona nguvu ile uliokuwa nayo, lakini asubuhi ikiwa goigoi au usioe, acha bwana, kwa sababu lazima ujielewe. Hata katika masuala ya kujiotea yale, ukiwa mwanaume utajielewa kwamba ndio hivyo. Kwa hiyo Mtume sasa, kama uwezi hivyo, ambaye jilazimishe kufunga. Ile funga inaua matamanio. Kwa hiyo ni mwanamume ambaye anayetaka kuoa ili aweze kumridhisha mke wake. Hawezi kumridhisha tu, na mwanamke hawezi kuridhika kwamba nimeridhika kwa kuvaa, naridhika kwa nini? Baa iliyokuwa kubwa ile aridhiki ni hiyo, ndio ambayo ina siri kubwa hiyo. Kuvaa ataonekana, atafanya nini, lakini pale ambapo tunapofunga mlango sasa ndio kunaleta unajua mke wangu. Kuna wengine faliyadhu billahi mpaka anamwambia mke wake, mke wangu mimi nguvu yangu bwana ndio hivyo bwana. Lakini kama utapata mahala pengine ili uweze hata kuzaa au unaweza ukajistiristiri huko bwana, so watoto tutalea. Unampeleka mwanamke kwenye dhambi badala ya kuambia mimi siwezi, na Mtume katuhamasisha hivyo. Haya ni makosa ambayo tunayofanya ya kumshawishi mwanamke akafanye zinaa wakati ni mwanamke wake halali. Bora iliyokuwa uzuri mwambie mimi baa au ile gharama ya pili aloisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu haipandi, wala usioe hata kuoa ili ukampa tabu yule mwenza wako. Wallahu a'lam.